Hizi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution, leo nimekuja na somo lingine, namna ya kutengeneza chart au table katika Microsoft Office Word. Kwa mfano, mimi nataka nitengeneze chart ambayo itakuwa inaonyesha orodha ya wajumbe wa mkutano mkuu wa chama, ambao kutakuwa na jina, cheo na sahihi. Sasa nataka nikuonyeshe namna gani kuseti table pamoja na kufanya knowledge, yani kufanya na format mbalimbali kwenye table. Sasa kuinsert table, mara nyingi utaangalia table yako inahitaji vitu vingapi. Kwa mfano mimi nataka niweke jina, cheo, sahihi. Kwa automatic table yangu itakuwa na column tatu au nne. Sasa nikija hapa nikija kwenye insert, utakuja ku insert, utakuja hapa kuna hii icon ya table. Kuja kwenye hii icon ya table utasema hapa insert table. Sawa? Ukigonga hapa insert table utaona sasa hapa mimi hapa kwa form nimesema nataka ziwe column nne. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye number of column nitaweka nne. Maana column number of column nne, maana ni zile ambazo kwa mfano unavyosema jina la kwanza, jina la pili, jina la tatu, maana hizo ni column. Alafu yale majina unayoingiza yatakuwa kwenye row. Kwa hiyo mimi utasema baba row ziwe mbili tu. Row ziwe mbili. Kwa nikipiga okay, utaona hapa hizi ni column. Kwenda huku kuna column moja, mbili, tatu, nne. Na row ziko mbili, row ya kwanza, ya pili kama unavyoona hapa. Kwa namba ni set sasa niweza kuiformat kwamba hapa labda niandike hapa serial number. Kinachofuata hapa jina la mwanachama. Nakuja hapa, cheo labda. Hapa saini. Sawa. Kwa baada hapo sasa naanza kuziformat hizi. Kwa hapo nikishika hivi, nikilishika hili jina hii serial number nitaweka center. Na hapa kishika jina la mwanachama nitaweka center. Cheo nitaset center. Saini center. Baada ya hapo sasa labda nakuja hii nafasi hii namba maki ni moja tu mbili na kuendelea. Maki hii nitaisogeza hivi. Sawa? Nikishaisogeza hivi maki hapa kutakuwa na jina mwanachama maki kwa nafasi ile bado nitaamua mimi labda kwa nafasi hizi mimi zinanitosha. Baada hapo labda nitaikamata nitaweka aina ya maneno, nitaweka Times New Roman. Baada hapo nitaweka basi size ni 12. Sawa? Kwa baada hapo nitakuja tena hapa nitasema hapa nitaweka habari namba niziset automatic. Kwa nitagonga saa yangu hapa nitaweka numbering. Nitagonga namba moja, sawa? Kwa baada hapo nitaanza kuandika majina. Labda majina mjumbe wa kwanza. Hii ndio jina la mjumbe. Mjumbe kwanza. Si ndio? Cheo labda mwenyekiti. Mwenyekiti. Makesaini atakuja kusaini baada ya nini? Ya kuwa imekuwa print. Sasa ukipiga enter hapa, maana hichi kitakuwa kwa mfano nianza kuandika hapa, nitabonyeza hii tab. Nikibonyeza tab itakuwa inatembea. Kuna kibatani kinaitwa tab, ina mshale hapo kushoto na kulia. Nikibonyeza tab itakuwa inakuja. Nikibonyeza tab nyingine itakuja line 2. Sawa? Au njia nyingine ya kuongeza hizi row, utakuwa unabonyeza, utaweka kasa yako hapo mwishoni nje hapa, ukipiga enter zinaongezeka. Sawa? Kwa mfano hapo nikisema hapa piga enter zinaongezeka. Kwa njia nyingine ndio kwa mfano hapa naandika mjumbe pili. Maka hapa itakuwa baba mkatibu labda. Nikibonyeza tab inakuwa inatembea kama unavyoona. Nikibonyeza tena tab inatembea. Nikibonyeza tena tab inakuja hapa baba mjumbe tatu. Nikibonyeza tab inakwenda labda mhasibu. Sawa, nikibonyeza tab inatembea kama unavyoona. Nikibonyeza tena tab inaongezeka laini nyingine. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivyo, unafanya hivyo. Au njia nyingine ambayo ya kuongeza hizi line, nasema hapa mark nitakuwa naongeza na kadri ninavyotaka, kadri ninavyoendelea kutembea mjumbe 4. Nikibonyeza tab nitaandika labda mjumbe. Sawa, nikibonyeza tab za kwake. Kwa hiyo nikibonyeza tab nyingine hapa itaongezeka row nyingine. Sasa hiyo ni namna nyingine ya kunani. Au kama ukiona wewe tab itakuchanganya, unachokifanya, ukiona itakuchanganya unachokifanya wewe kuja kuinsert kule table, unakuja baba kwenye kuinsert, sawa? Kwa mfano hapa mimi hapa kuna column 4 na row 4. Kwenye kuinsert hapa kuna row 4, maana row ziko sio 4 tu. 1 2 3 4 na hii ya juu hapa ya 5. Na column ziko 1 2 3 4. Kwa unachokifanya hapa utasema tu column ziko 4, utaandika column 4, sawa? Alafu row utaandika 5. Ukipiga enter utaona zote zimekuja hizi hapa. Kinachofuata basi utaanza kuformat.
Utasema serial number, utasema serial number, jina la mwanachama, haya utasema hapa cheo, sahihi. Sawa. Kwa baada ya hapo utaanza kuziformat hizi, utazikamata hapa zote kama nimezikamata hapa. Utasema hapa center, utakuja hapa, utakuja baina ya maneno Times New Roman. Baada hapo utaandika hapa 12 kama unavyofanya hapa. Baada hapo utaanza kusema tena hii unaanza kuisogeza sasa. Ukisogeza hapa narudi hivi pap pap tayari. Kwa hiyo utafanya kwa kadi unavyoona ni maana ili usogeze hizi unakuja kwenye line yako kitu kama hiki unavyokiona hapa, una left click. Uki left click kwa kushikia unaweza kusogeza kama kawaida. Baada hapo ndio utashika hapa hivi kama hivyo unavyoona. Utakuja hapo uta insert numbering. Piga numbering note imekuja automatic. Kwa kifupi hiyo ndio table. Sasa tuje tuone hapa, je, haya kwa mfano labda nimetaka sasa table sasa nishatengeneza, lakini nataka nifute ile baadhi ya mistari. Utachokifanya hapo utagonga hapo kwenye table tu, ukiselect cell namna hiyo unavyoona kuna kitu kitatoka hapa table tools unachokiona. Kwa mfano nikiselect hapa nje table tools huwezi kuiona. Ukiselect ndani unaona table tools na ukigonga kwenye table tools hapa utakuja sababu utakuta tools mbalimbali. Kwa mfano hizi ukigonga hapa kwa mfano inaleta hivyo kama unaona unafanya designing mbalimbali. Kwa hiyo utaangalia wewe mwenyewe unavyofanya, utaangalia. Sawa. Sasa ukija hapa kwenye table tu kuna kitu kinaitwa eraser hii. Baki unafuta line. Kwa mfano nikigonga hapo kwenye eraser, nikianza hapa nafuta kama unavyoona. Nimefuta hapo. Sawa. But one do. Nasema ile. Alafu na kudraw. Kwa mfano hapa nifute. Haya, amesema draw table. Kwenye kudraw table hapo maana unashika hii icon ya draw, utakata peni kama hivi unavyoona. Kwa hiyo utakuja hapo utashika uta draw. Kwa hapo tayari haje nimekuwa nime draw. Kwa kifupi hiyo ndo namna gani ya kuchora table katika Microsoft Office Word. Sasa tuendelee tena hapa. Vile vile Microsoft wamekwenda mbali zaidi. Kwa mfano, labda wewe umetengeneza kazi yako ya Microsoft Word ya kawaida, lakini unataka utengeneze table ambayo hii table itakuwa na mahesabu ndani yake. Basi inakupa uhuru wa kutengeneza table ambayo iko interacted na Excel. Kwa mfano, ukija hapa kwenye insert, utakuja sema hapa insert Excel spreadsheet. Ukija kwenye Excel spreadsheet, hiyo spreadsheet itakuwa iko ndani mwa hii Microsoft Office Word yako. Kwa mfano hapa mimi nataka nitengeneze table hii, labda nitasema hapa serial number, student score, tuishie tu hapa hapa. Maana nataka niweke na marks za wanafunzi, alafu hapa nitafute nifanye zile manipulations za kwenye Excel kama kawaida. Maana hapa nikishafanya hivi, nitakuja hapa nitaformat kama kwenye Excel kwa na format, maana italeta ile kila kitu mule, sawa. Labda hapa tayari nitaweka table yangu ipo hivi. Kwa hiyo baada ya kufanya hivi, labda nitatia baadhi ya alama za mwanafunzi, labda mwanafunzi mmoja mmoja. Haya, mwanafunzi mmoja, baki itakuja wanafunzi wa pili na kuendelea. Alafu hapa labda niweke 35, 40, 50, 21, 20, 25. Baada ya kufanya hivyo, labda hapa nitafute total. Taandika sum, formula zile za kwenye Excel utazifanya. Sum tutaweka hapa. Sawa. Baada ya hapo nitaiformat vizuri ninavyotaka, labda Times New Roman, Times New Roman. Basi hizi hapa 12. Sawa. Baada ya hapo nikitoka hivi utaona hii table yako imejiweka hapa kwenye Word mule mule na inafanya calculation zote za Excel. Kwa sababu sasa ili yasionekane magepugepu mengine, wewe utaisogeza mpaka pale ambako Umeishia labda tunashume nifanye nimeishia hapa tu. Sawa, utaona hii table iko hapa. Hii table unaweza kuifanya formatting yote hapa, utaipeleka center hii hapa. Yeah. Kwa hiyo ni table ya Excel ambayo itakusaidia kufanya calculation. Kwa hiyo haina haja tena wewe kuanza kufanya calculation na calculator kiseti. Hii ni Word. Utaona hapo automatic imefanya kazi zake kama ukiklik hii Excel itakuwa iko active, utaifanyia kazi huko. Kwa hiyo hata ukiprint inatoka. Asante kwa kunisikiliza, usisahau kusubscribe, like na comment, pia share video yangu. Kama hujaelewa sehemu yoyote, weka comment yako hapo chini na mimi nitatengeneza somo vizuri. Usisahau kusubscribe kama nilivyosema. Asante sana.